Mfalme wa ajabu, kwa ajili ya neno. Ninaomba upako wako na ukuu wako ukaweze kuwa kwetu, mfalme wa ajabu, ukanene pamoja na mioyo yetu, mfalme Bwana. Sinene mambo ambayo yanatokana na kwangu, mfalme Bwana, bali unitumie tu kama chombo, Bwana. Utukufu wako ukatukuke kupitia kwangu, ee Mungu wangu. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umeliandaa mbele ya kanisa hili, Bwana, likaweze kuwabariki, likaweze kuwainua, likaweze kuwajenga. Kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mtu anisomee Matthew 22:14. Biblia inasema nini? 2:14.
22.
14.
Biblia inasema Yesu akamaliza kwa kusema.
Matthew 22:14.
Biblia inasema kwa maana waitwao ni wengi. Biblia inasema kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Amen. Wachie hapo. Biblia kwa Kiingereza inasema for many are called but few are chosen. Wengi tumeitwa, tunaweza kuwa ni wengi tuko katika kanisa hili, lakini kuna wachache ambao wamechaguliwa. Ndio tutafuata umati tukienda, lakini ni wangapi ambao wamechaguliwa? Ni wachache. Tuombe Mungu tuwe katika hiyo nambari ya watu wachache ambao wameteuliwa na Mungu. Wengi wameitwa kufanya kazi ya Mungu. Wengi wameliita jina la Bwana Bwana. Wengi wanaenda katika makanisa. Wengi wanajiita kwamba wao ni Wakristo, lakini matendo yao yanaambatana na mapenzi ya Mungu. Njia zao zinaenenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Wanafanya jinsi vile Biblia inavyosema. Na ndio maana tumeambiwa kwamba katika hicho kitabu ni wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Tuombe Mungu atusaidie tukaweze kukua katika wale ambao wamechaguliwa. Na ndio nikasema kwamba unaweza kuona watu wamevaa garments ambazo ziko safi sana, wameingia kwenye makanisa, unapata watu wako pale wanamwimbia Mungu kweli kweli, wakiinua mikono zao wakiabudu. Huenda labda mioyo zao ni chafu ndani mwao, but the presence of God cannot come down kama haujatubu na ukaweze kumwambia Mungu, nisaidie nikaweze kufanya mapenzi yako. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu hawezi kutuacha. Mungu wetu anatenda kulingana na ndio tunasema kwamba Mungu sio mwanadamu akaweze kudanganya. Mungu wetu hawezi kutuacha. 15. Isaiah 49:15.
Isaiah 49:15. Biblia inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe.
Huyu ni Mungu ananena mambo haya. Tunaambiwa kwamba mwanamke, yani mama ambaye amezaa mtoto anayemnyonyesha, anaweza kumkana na kumwacha, lakini Mungu aliye juu hawezi kutuacha. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu anaweza kila jambo. Na ndio maana anasema kwamba ametuchora viganjani mwake. Yeye ni Mungu anayetujua vizuri. Na ndio sababu katika kitabu ya Revelation anasema kwamba I am the Alpha and Omega, the God who sees the end from the beginning. Anakujua, anakutambua, alijua hata vile ulikuja ukaumbiwa ndani ya tumbo la mamako kabla uzaliwe. Mamako amekubeba miezi 9, atakuacha, atakukana, atakukataa, kikiumana atakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Atasimama na wewe mradi tu unafanya mapenzi yake, mradi unamtumainia na kumtegemea kwa kila jambo. Mungu wetu ni mkuu, hawezi kutuacha, hawezi tuacha tuangamie. Licha ya magumu yote unayopitia, Licha ya mambo yote ambayo unakabiliana nayo, Mungu hawezi kukuacha. Unajua kuna wakati mwingine nilisoma Biblia na ndio mchungaji alituambia kwamba the Bible cannot contradict itself. Unaweza kuwa umekaa katika maombi ya kufunga na kuomba. Labda umeamua siku 3 ufunge na kuomba. Ukafunga na kuomba. Lakini cha ajabu, siku unamaliza tu maombi pap, kitu cha ajabu kinatokea from nowhere. Mpaka unashangaa, na nilikuwa nimefunga na kuomba. Yaani haya maombi yameenda bure hivyo? La. Mungu anajua. God is shaping you to a destiny. God is transforming you. Mungu anakujenga, Mungu anakutia nguvu ili ukaweze kusongesha imani yako uone mbele. Usikufe moyo. Unaweza kuwa unapitia katika changamoto ukasema sasa mambo gani haya? Na nimekuwa nikienda kanisa kila siku, sikosi kanisani. Nimekuwa nikihudhuria mikutano zote, nimekuwa nikifanya mambo kanisani hivi na hivi. Lakini sasa inakuwa kwaje kwamba mimi ndio napitia hizi shida? Other obstacles are stepping stones to your destiny. So usikufe roho. Kuna obstacles zingine ambazo utakabiliana nazo. Those are stepping stones. Kanyaga kwa hayo mawe ukienda, na Mungu atakushindania. Na ndio sababu anasema kwamba hatakuacha, atakuwa na wewe na atakulinda, atasimama na wewe katika kila hali. Mungu wetu hawezi kutuacha. Ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa pekee. Unajua kuna wakati hata nilikuwa nakaa chini naanza kujiuliza, huyu Mungu ni wa ajabu. Yesu alipokuja kuzaliwa hapa duniani, unajua wakati huo najua kulikuwa na manyumba kubwa, makasri zilikuwa huko. Zile manyumba mzuri mzuri. Zile nyumba ambazo ni za wageni zimetengwa na zimewekwa mahali pazuri. Lakini Yesu hakuzaliwa kwa hizo nyumba. Unajua mimi nashangaa alienda akawekwa horini mwa ng'ombe. Mahali ambapo ng'ombe zinakaa zinalala na hiyo uchafu yote na hiyo kunuka kwote. Kwa nini? Mungu alijua. Alielewa angepeleka Yesu kwa zile nyumba kubwa. Unajua sasa wale watu ambao wako kule juu wangesema, he, unaonaje Yesu alizaliwa mahali pazuri? Lakini Mungu alijua, na ndio sababu anasema kwamba hata wale walio chini yeye huwainua. Anajua. Huyu Mungu wetu ni Mungu mwingine tofauti. Anaweza kukuinua kutoka mavumbini akakuketisha na wafalme. Kitendeka katika ulimwengu unatarajia mambo yaende vile unataka. Sometimes Mungu anaweza badilisha njia zako zikakuwa njia tofauti na akakubariki kwa njia tofauti. Mtegemee Mungu, muombe Mungu kila wakati na umtumainie. Soma Biblia kila wakati. Mungu atakulinda na atakusaidia. Unaamka asubuhi wewe uko sawa. Unaona tu kulala ni kawaida, kuamka ni kawaida. Hakika inagharimu mkono wa Mungu. Na ndio sababu anasema kwamba usiku wote wewe unapolala, yeye ako macho kukuangalia, kukuchunga. Wacha niulize swali, ushailala usiku na unajikuta labda umelala tu vizuri saa 2. Saa 9 wewe umegeuka. Unajua nini ilifanyika katikati ya hiyo usiku vile ulikuwa umelala hivyo? Hujui? Eh?
Hata kugeuza kwako nani aligeuza?
Unastuka tu saa 9 ukiangalia simu ni saa 9. Eh, na ndio unageuka na ulilala saa 2. Huku kwa umegeuka, sasa unageuka ni saa 9. Eh? Eh? Mungu wetu ni wa ajabu. Yaani Mungu anafanya mambo yake kitofauti. Unalala, unaamuka. Kuna wengine wanalala na wanaenda wakiendanga hivyo. So unapoamka asubuhi ni vyema kumshukuru Mungu. Sema tu asante Mungu. Mwingine hawezi. Mtu anaamka na kurusha blanketi huko. Na ndio sababu nikasema mtandao imenasa watu wetu. Mtu anapoamka asubuhi, kuna wifi ziko siku hizi za kununua. Labda haziko wale, iko ile wifi ya kununua. Unanunua ya 10 bob. Unajua saa hizo uko kwa blanketi umeamka na umekaa. Hata hujajua kama huja confirm kama hata unatamka jambo. Hata useme tu asante. Hakuna. Umeamka sababu simu iko hapo umeanza uko kwa mtandao. My friend, ni vizuri kusema tu Mungu asante kwa kuniamsha. Tamka tu. Wewe unaweza amka na uanze kwa simu na kumbe uongei. Siku hiyo hutaongea. Utabaki hivyo. Ni vyema kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni Mungu anayetujua vyema. Lakini tuchunge hii kitu. Imepoteza generation. Na huwezi jua kama kuna mapepo zimeinuka kutokana na mitandao. Zimenasa watu akili. Watu wamepotea katika mitandao. Watu wamezama kwenye mitandao. Wameanza kumsahau Mungu.
Saa hizi Biblia ziko lakini hawajui hata kufungua. Ambia mtu akufungulie kitabu ya Isaya, hiyo kitabu ataifungua mwaka mzima. Hiyo Biblia. Yaani ataanza page one by one, one by one. Hawezi fungua. Sababu tumezoea mitandao. Ni vyema tujifunze hata kusoma manual Bibles na kujua vile zinafunguliwa. Wakikwambia kitabu fulani unajua kiko wapi. Itakuwa ni vizuri. Mungu atusaidie katika kila hali. Kila wakati muombe Mungu akusaidie, yaani akuonyeshe mambo ambayo ni ya kipekee. Mimi wakati mwingine mimi huwanga nakaa chini najiuliza maswali. Huwanga ninakaa chini najiuliza maswali mengi mpaka najaribu kuuliza. Kweli yenyewe. Unajua watu wa kitambo walikuwa wakikaa na Yesu mwenyewe. Yesu akipita hapo wanamuona ndio huyu. Najaribu kusema si angekuwa wakati huu angekuja atembee. Sijui kama watu wangemwamini. Na sasa, watu labda wangemfuata wengi sana. Na shida ni miujiza. Ndio ingefanya tu watu wamfuate. Alafu na ile mikate ambayo atakuwa analisha watu ya bure hiyo, tutamfuata. Lakini naomba tu Mungu atusaidie. Si unaona kitambo watu wa kitambo walikuwa wanamfuata sababu ya miujiza. Anatenda ishara mpaka mikate zinakuja. Wewe unajua mikate zikijaa hapa kwa yaani zikuja tu zimwagike hapa mikate.
Kwa sababu watasema yule anatumia majuju.
Eh?
Kwa sababu
Anatumia majuju.
Mikate tano akilisha watu 5,000 yule ni majuju.
Kawaida kuongea ndio wataongea na watasema. Wataongea, lakini wewe kama unamtumainia Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, hata wakiongea. Na ndio mimi kila wakati huanga ninasema kama wewe umesimama kwa kumtumia Mungu na kumwabudu Mungu huyu wa kweli kwa roho yako yote, those people who are talking bad about you, let them again talk good about you. Mbona wanaongea tu ubaya wako? Kuna uzuri mahali ambao uliwafanyia ama uko nao. Mbona wasiongee mazuri? Wanaongeanga tu mabaya kila wakati. Watu wanaonanga tu the wrong side peke yake. Hawaonangi ile the right side ambayo umefanya. La. Wanadamu ni wanadamu. Na ndio nikasema Mungu hawezi fananishwa na mwanadamu. Mungu wetu ni tofauti. Na ni Mungu wa kipekee. Mungu ambaye anatujali kila wakati. Ako nasi kwa kila hatua. Popote tunapopita, mawazo yetu anayajua vyema. Anatutambua jinsi tulivyo. Hawezi kutuacha. Simbarikiwe. Amina.
Mtandao. Kila siku unadanganya Facebook na messages, hata ulikuwa unakuja church na umedanganya. Saa hizi hata tukiuliza tu utakuta tu watu wengi wamedanganya this morning. Na wamesahau wanaenda church. Na wanadanganya. Bwana asifiwe sana. Hata akiwa hapa anasoma hiyo Bible, bado anatuma message ya uongo. Na ako kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukinunua hizi vitu, uki access hizi mitandao, hakuna mtu anakuambianga enda danganya ama enda fanya maovu. But it is only kwa sababu ya vile sisi tunachukua kuitumia, tunaitumia kwa njia isiyofaa. Wakora wameitumia, wajambazi wameitumia, wezi wameitumia, watu wameitumia kwa njia mbalimbali. But what we are saying ni kwamba hizi vitu zote zinafaa zitusaidie kwa njia ambayo inampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vitu hizi zitusaidie kwa njia inayompendeza nani? Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alafu ameongea kitu kingine hapa kubwa. Kabla niende nisome ile kitabu amesoma. Amesema nyakati tunaishi ni nyakati za hatari. Umesikia hiyo? Na ni nyakati za mwisho. Na ukitaka kujua ni ukweli, hata maandiko yanasema ya kwamba nyakati za mwisho watu watajipenda sana. Kama today. Si ni ukweli? Kila mtu yeye anajitakia, hana haja na mwingine, shauri yako na mambo zako. Yeye tu ni mambo yake peke yake. Yaani amejipenda kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anaangalia mambo yake peke yake. Saa hizi kuna mtu anaangalia mambo ya mwingine. Wewe asubuhi ulipatia jirani chai ya kunywa, ukakuja kanisa. So wewe ulijiangalia peke yako tu na ukatoka ukaenda. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu anajali mwenzake. Kila mtu yuko tu mambo zake na maono yake na mipango zake. Kila mtu shauri yake na mambo zake. Unaona? That is very dangerous. Amen. Hata Injili pia kufikia watu tumekuwa wachoyo. Kuambia tu mtu Bwana asifiwe, Bwana anakupenda pia imekuwa problem. Hutaki. Si akae. Nani anamwambia asikuje kwa kanisa? Unaona sasa? Unaona sasa? Na umeokoka. Unasema si akuje kwa kanisa, akitaka injili, si pastor anahubiri kwa kanisa, si akuje. Na labda Mungu alikuwa anataka tu umfikie. Amen. Sababu tuko katika hali tofauti. Kwa hivyo nyakati tunaishi ni nyakati za hatari. Watu wamependa giza, wamependa matendo ya maovu, wamesahau Mungu. Kidogo sana kwa Mungu. Muda wao mwingi ni dunia. Muda wao mwingi ni sarakasi. Lakini ya Mungu ni kidogo sana. Amen. Ukiangalia percentage ya neno la Mungu katika mioyo yao, it's very little. Kidogo. Percentage tu ya neno la Mungu katika mioyo ya watu wa Mungu ni kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Saa hizi nikiuliza tu swali rahisi, ndio unaonanga watoto wa Sunday school wanakujanga hapa wanapeana memory verses. Nashukuru Mungu sana. Wanafikiri sisi tunajua memory verses kama hawa watoto? Si mmoja asimame basi aseme memory verse 10 peke yake tusikie. 10 tu, hata 5 peke yake tu. Unaona? Wanajaribu sana. Yaani memory ya verses za Bible hakuna. Lakini tukianza story ndio nashangaanga hata watoto wangu hapa. Akina Joy na Abi, sijui wanaangalianga hiyo vitu wapi. Nimefuatia story nashindwa kuelewa kabisa, watoto wamenishinda akili. Bwana asifiwe sana. Yaani anaweza kipindi wakati naendelea, yeye anaenda mbele yake. Anakwambia ile kitu nataka kutendeka mpaka mahali inaishia. Na wewe ndio uko hapo unafuata. Na yeye ashajua mpaka mwisho. Na ni vitoto vidogo. Mnaendanga kuona hivi vitu wapi? Yaani wameshika kabisa. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa Biblia tunaweza kushika hivyo. Hey! Bwana asifiwe sana. Yaani tushike namna hiyo na tu memorize namna hiyo. Tungekuwa mbali sana. Si tujaribu? Bwana asifiwe sana. Si we can try?
Yes.
Si tunaweza?
Yes.
Si tunaweza?
Yes.
Si tujifanye hivyo basi. Na unaona, for example, let me ask a question. How many of us wamejipatia time, wametenga time kwa siku ya kusoma neno la Mungu? Be faithful, tuko kwa kanisa, usidanganye. Inua mkono juu. Yaani uko na timetable ya kupanga. You know, nimekumbuka kitu. Kuna watu wako mpaka na timetable ya chakula. Si ni kweli? Breakfast inaitwa menu. Timetable ya chakula, menu. Si ndio? Breakfast, chai na mandazi. Na sausage moja, si ndio? Haya, lunch ni nini? Pilau na nini? Ikifika supper iko kuku pamoja na ugali na masamaki. Unaona? Amepanga Monday, amepanga Tuesday, amepanga mpaka ile Monday ingine. Umepanga vizuri sana, asante. Na vile ambavyo utafanya kazi zako zote, asante. Ukienda shule, timetable ya masomo, kama ni CRE, kama ni geography, kama ni history, kama whatever, I don't know. Zimepangwa. Sasa wewe, timetable yako ya kusoma Biblia ni saa ngapi? Bwana asifiwe sana. Timetable yako ya kusoma Biblia, neno la Mungu, ni saa ngapi kwa siku? Wengi hata Biblia hii wanaikumbukanga mahali waliweka on Sunday asubuhi. Sasa naanza kuuliza, "Nani ameona Biblia yangu niliweka hapa Jumapili?" Unaanza kuchapa watoto. "Nani alichukua Biblia yangu hapa? Niliweka hapa Biblia. Nani alichukua? Iko wapi?" Yaani Jumapili tu mahali ulienda ukaweka wewe mwenyewe hujui. Sasa Jumapili umekumbuka naenda church, ndio nakuuliza watoto, "Biblia yangu ilikuwa hapa, iko wapi?" Unatoa vumbi. So jipigie makofi, wewe ni mtu wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa ajabu. Sasa jameni, ukiwa hivyo, hii nimechukua wapi? Nisipatie mwingine. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hivyo huwezi kugrow katika neno la Mungu. When you want to grow katika haya maswala, ni kama tu mahusiano, like a family. When I want to grow My family with my wife, lazima tuwe na mazungumzo na ile togetherness every day. Sasa wewe ukitaka kugrow kwa hii masuala ya Mungu, lazima uwe na uhusiano na huyo Mungu wako kila siku. Unataka tu kwenda kutabiriwa mambo yale ambayo yanatendeka kwako, nimeona kaburi, nimeona mchawi, ndio unaanza kushtuka. Unaona? Lakini wakati Mungu anakuzungumzia tu kupitia neno lake, unajua, let me tell you something. Unaona kioo? Kioo. So unaona kioo? Unaona ukiangalia kioo vile inakuonesha vizuri jinsi ulivyo. Unanipata vizuri? Hii Biblia ni kioo ya maisha yako. Hakuna nabii mkubwa kuliko hii Biblia kwa maisha yako. Hakuna. Hii Biblia imezungumza maisha yako yote na ile mambo yote unapitia iko hapa. Ukisoma hapa unajipata, historia yako iko hapa. Maana kuna mwingine pia alipita hiyo hiyo historia na kuna solution tena wapi? Hapa. So wewe unangoja tu usema nimeona kaburi, nimeona mtu anakuja na kuku, kichwa ya kuku, unaanza kutetemeka ti, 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 na hata hakuna kitu. Bwana asifiwe sana. Usomi neno, ufuati neno, hauna time. Na unajua kama hauna time ya kusoma neno, it is automatically hauna time ya kuomba.
Hata ya kubarikiwa.
Sasa kwa vile hauna time ya kuomba, hauna time ya kusoma neno, time ya kubarikiwa pia Amesema hivyo.
hakuna.
Bwana asifiwe sana. So we grow. Amen. So we grow. Unajua hata ile kitabu umesoma, washasa, umesoma vitabu viwili, si ndio? Ya kwanza ilikuwa Matthew chapter Inua mkono kama umekumbuka hiyo. Inua mkono. Nataka kuchagua moja moja nione kama watu wameshika hivi vitu. Ndio sababu tunasema bebanga kitabu. So unaona hata mimi niko na kitabu naandika, na mimi ni pastor sure. Na mimi ninaandika. Na wewe hutaki kuandika, ukuja hata na kitabu. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Wacha hizo. Bwana asifiwe sana. Wacha, unaona hata ya nyongeza niliandika ya first service. So unaona nimeandika leo tarehe ngapi? 15. Service ya kwanza ni nyongeza. Amehubiri kuhusu mpangilio wa kanisa, 1 Corinthians number 14 verse 26. Wale walikuwa asubuhi mliandika hivi? Iko wapi? Hebu nione. Bwana asifiwe sana. Nimeandika second service Josephine Kanina. Matthew 22:14. Mambo ya last days. Isaiah 49:15. Yako iko wapi? Onesha mimi. Sasa ukienda nyumbani utafanya reference wapi? Na ni nini ambao utafuatilia ili Mungu akubariki? Especially mstari amesoma ya Isaiah 49. Nataka kuzungumza juu ya hapo mambo mazito sana because that is so wonderful. Hey! Alafu mstari kama hiyo unaacha tena potelea kwa hewa. Na unataka Mungu akubariki aje? Bwana asifiwe sana. Sasa basi soma hiyo tena Isaiah 45, 49 verse 15. Nilipue mambo mawili hapa nikae chini. That's so powerful. Hiyo huwezi acha ipotee. Soma. Isaiah 49 verse 15. Soma hiyo. Hiyo ni ya nguvu sana. Hiyo haiwezi potea. Soma hiyo. Soma hiyo.
Biblia inasema,
Sikiliza hiyo Isaiah 49:15, very powerful.
Je, mwanamke aweza
Soma hiyo.
Biblia inasema,
Sikiliza hiyo Isaiah 49:15, very powerful.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
Bas, simamia tu pale. My sister, allow me use you sababu uko na mtoto. So naona hata nampatia maji. Maji nzuri sana iko mpaka na glucose, iko mpaka na vitu mzuri pale. Juice, ndio? Sasa swali nauliza, eti huyu mtoto unaweza msahau hapa kwa kanisa? That is the question. Yaani ati umemnyonyesha, umempatia, hata mtoto anacheka anasema siwezi sahaulika, patapiga nduru. Bwana asifiwe sana. Anauliza, unaweza msahau? Unaweza sahau mtoto kwa matatu? Mpaka umeshuka umeenda, sasa ndio nakumbuka nilikuwa na mtoto, ukamwacha kwa gari. Unaweza? Unaweza sahau? Umeenda supermarket, Na mtoto kununua vyakula, unabeba vyakula unasahau mtoto. Unaweza hiyo? Unaweza? Bwana asifiwe sana. Lakini anasema nini? Soma ile inafuata tu pale pale, anasema
Hata usimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ehe, songa mbele.
Naam, hawa waweza kusahau.
Bas, bas, ngojea hapo, utachukulia pale. Sasa Biblia inasema inawezekana mama anaweza akamsahau. Na ni ukweli.
Kweli.
Amezungumza, amesema hii inawezekana kabisa, anaweza akasahau. Anaweza akasahau. Bwana asifiwe sana. Na unajua kusahau, unaweza kusahau kwa njia nyingi. Hata sisi wanaume ndio bure kabisa.
Ndio.
Na ndio tumesahau kabisa. Unajua nataka kusema kitu ya ajabu. Hiyo wewe hujui. Bwana asifiwe sana. Unajua wewe unaiona vile iko hivyo. But that thing is very wide. That thing is very wide. Sasa wacha turudi nyuma kidogo. Nikusaidie. Haujawahi ona mtoto mzuri sana amezaliwa na amefungwa vizuri sana kwa leso na amewachwa kwa takataka kama hiyo? Hujawahi ona? Hujawahi ona hata kwa runinga? Hujawahi ona hii Mlolongo? Wanawacha kwa suitcase. Mtu anafikiri ni nguo. Na anawacha kwa suitcase. Anawacha kwa takataka na anaenda. Hujawahi ona hiyo? Na yule ambaye ameweka hapo anakumbuka.
Atakumbuka kama huyo mtoto amepata
Mnisaidie kuelewa hapa. Yule aliyeweka pale na akaenda anakumbuka?
Anakumbuka.
Manake akikumbuka si aenda achukue. Ikiwa anaweza kumbuka kuna kitu nimewacha mahali fulani, kina kibeti changu nimewacha, mbona asienda achukue? Aliweka makusudi. In other words, akiweka hiyo hapo anasahau ya kwamba huyu si wangu tena, ameenda. Hakukuwa wangu, hata sijui alitoka wapi.
Kuongozwa na mashetani, mchungaji.
Karibu sana. Bwana asifiwe sana. Yaani ameweka na amesahau na ameenda. Na hana haja tena. Kile ambacho kitatendeka hataki kujua. Niliona umbwa akaenda akashika mtoto mguu, akabeba akapeleka kwa jirani kutoka kwa takataka.
Akiwa hai.
Akiwa hai tena analia.
Umbwa.
Umbwa anabeba mtoto, anabeba mguu. Tena ile mtoto mdogo ya siku moja.
Umbwa.
Umbwa anabeba mguu, anabeba anapeleka kwa boma. Hey, mama anasukia anao umbwa imekuja na mtoto.
Baraka imefika.
Hakukula.
Maisha
Unaona hiyo maneno?
kaza kulea.
Unaona hiyo maneno? Unanipata vizuri? Sasa kama wewe ndiye mwenye jirani mwenye umbwa ameleta mtoto, utafanya? Utapiga umbwa afukuze na mtoto?
Kati ya mama mtoto na umbwa nani mtu hapo?
Bwana asifiwe sana. Na mtoto huyo, mama huyo akampokea, akatafuta leso akamfunika, akatafuta maziwa akaanza kupatia mtoto. Jameni, nataka kusema kitu. Ikiwa uko na mtu anaitwa mzazi, mpende huyo.
Sana.
Unaona wewe unajiona tu ukiwa mkubwa saa hizi. Umevaa tu masuti na unasahau siku moja ulikuwa mtoto mdogo kama huyu. Unasahau. Mami, Bwana asifiwe sana. Simama kidogo tu tafadhali. Naomba nikutumie wewe.
Nataka asimame na mtoto. Yaani unasahau ya kwamba siku moja ulikuwa mtoto mdogo kama huyu. Unaona kama umezaliwa tu kuwa mkubwa vile ulivyo. Ikiwa unaweza fahamu ya kwamba siku moja ulikuwa kama huyu, utamheshimu mzazi. Wale watu wanaotukana wazazi na kuwakera wazazi na kuwachokoza wanapokeanga laana instant. Ukitaka ile laana ya haraka kabisa, anza kutukana mama mzazi, anza kutukana baba mzazi. Hiyo ni laana instant. Pa! Kwako. Hakuna mahali unaenda. Unaona huyu hata anaweza kosa kulala usingizi kwa sababu ya huyu. And especially homa imeingia, mapua imeanza kufunga. Sasa halali vizuri. Mama atalala usingizi. Inatoka wapi? Asante sana, Mungu akubariki. Huyu amebeba, ameenda ameweka kwa briefcase kwa takataka na ameenda. Na nilisema hata sisi wanaume ndio wabaya sana. Hamkunielewa. Unafikiri huyo mtoto akipatikana kwa briefcase alipatikana na mama peke yake? Na wapo huyo mwanaume ako wapi? Mwanaume alienda zake hata hajui kama kuna jambo yote litendeka. Unaona? Hajui kama kuna kitu kama hiyo ilitendeka. Let me tell you something. Brethren, thank you for that scripture. Yani, that scripture is so powerful. You people, sijui vile unaona hiyo vitu. Let me tell you something. According to statistics, because I told you, we pastors, we do a lot of research on many matters. Ndiposa tukufundishe, tukuonyeshe how things work. Now, according to research statistics, inasema hivi, many people ambao wako kwa ndoa na hawana watoto, 3/4 ya sababu ya kukosa watoto ni hiyo ya kuweka mtoto kwa briefcase, kwa takataka, na ingine hiyo ya kupeana mimba na kutoroka. Ndio hiyo inachangia hizo problems. So mnafika hapa unahangaika sasa, unataka mtoto, unataka mtoto, na Mungu anakuuliza yule ulipoweka kwa briefcase alikuwa ni umbwa ama alikuwa ni viazi? Enda tafuta huyo, huwezi mtafuta hata hujui ako wapi. Unanipata vizuri? Na wewe mwanaume, wewe uliyezalisha ile mbegu ukatoroka, anauliza hiyo ulipeleka wapi? And that is why, allow me say this if without this. This is life. Ni uhai ambao Mungu amedeposit ndani mwako. Unapeana hiyo uhai wapi? Hiyo ni somo ya siku ingine. Acha niachie hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini si umepata clue? Umeelewa kitu? Umeelewa? Kwa hivyo Biblia inaposema mwanamke aweza msahau, wewe unaona tu ni ile kusahau ya kawaida tu, ile tu ndogo ile ambayo haiwezekani. Lakini hii maneno nayazungumza, ukianza kupiga hesabu vizuri, unaweza jipata hata na wewe ulisahau siku moja. Mwambie jirani shauri yako na kusahau yako. Bwana asifiwe sana. Are you hearing what I'm saying? So there are some things that we normally do and we take them lightly. Tunasema hii hakuna shida, hakuna mtu ameona, niko tu peke yangu kwa giza. Iko siku moja jua itaangaza wakati utakuwa unafanya hiyo vitu kwa hiyo giza yako, utastukia jua imeangaza pa! Utafanya? Bwana asifiwe sana. Utafanya? Utafanya nini? Unajua, we are living in a world that has so many things. Let me tell you something, brethren. That is why I want you to be very serious in these matters Christianity. Pastor wako anakufundisha vizuri sana. Ni wewe mwenyewe tu unaweza jipata na issues. But hapa sisi tunatandazanga mambo yote bila kubakisha hata moja, bila uoga. Sababu tunafunza mpaka masuala ya family, very deep things. Hakuna kitu pastor wako anaweza kukuficha. Mimi natandaza kila kitu. Si kupewa mwito ya kuficha kitu.
Nilipewa neema ya kutangaza kila kitu watu wapone. Yule atakasirika akasirike tu. Na yule ataona pastor huyu ametuingilia sana aende, ni sawa tu. Makanisa iko mingi tu, utaenda tu akupembeleze, sema tu ingia kwa kanisa pole pole, kupembeleza, uimbe wimbo, hata sadaka wasihubiri kama vile nahubiri hapa. Leta fungu la kumi, sema toa ndugu, toa tata, ulicho nacho wewe, wakuimbie kawimbo wako. Bwana kama Mungu anaona ndani ya roho, alafu unaondoka na 10 bob, unaenda unatupa hapo, changalia, unarudi tena unakaa. Ni sawa, enda huko. Ngambie jirani, enda huko ni sawa. Usiseme tu kwa sauti kubwa, ama pia nataka kwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We will tell you the truth. Because the Bible says you will know the truth and the truth shall set you free. Why should you hide good things like this to you? Na wewe ni mtoto wa Mungu, unafaa kubarikiwa. Amen. Sasa nataka nikwambie kitu. Unajua wale watu ambao wamebarikiwa sana dunia hii, enda fanya statistics. Enda fanya statistics. Labda wewe hujui sababu fanyangi statistics. Wale watu ambao wamebarikiwa sana dunia hii ni wale watu waliotupwa kwa takataka na wakakuzwa. Unajua uelewe ile kitu mimi nasema. Na ndio maana ukiona mmoja amekuja ametupwa kwa mlango yako, chukua. Hapana, wewe pia acha. Ukiacha unaacha baraka. Chukua hiyo. Tunza vizuri. Mlee vizuri. Somesha yeye vizuri bila kuangalia nyuma na mbele. Iko siku moja utakuja kuniambia, "Pastor, ulisema kitu." Unajua hawa watoto wanakuwa haraka. Na sisi inafika kiwango nguvu yetu inarudi chini. Na wakati nguvu yetu inarudi chini, sasa hawa wana take over. Unajua mtu ukishaenda miaka unarudingi unakuwa tena mtoto kama huyu. Na unataka mtu wa kukusaidia. Na mostly atakaye kusaidia ni hawa. Maana anakumbuka mahali ulimtoa. Bwana asifiwe sana. Mkumbuke mzazi wako. Mzazi ni kitu ya maana. Ukipata 10 bob, mpe hata 5 bob anunue kila anaweza nunua, hata kama ni andazi moja akule. Azungumuze baraka juu ya maisha yako. Ni mtu wa maana sana. Unaonekana jinsi ulivyo ni kwa sababu yake. Wewe usifikiri umetoka tu mbinguni, rrrr, pa, na ukapandwa hapa vile uko. Acha hizo zako. Acha. Bwana asifiwe sana. Wacha hizo za. Iko mtu alilinda wewe. Na iko mtu aling'ang'ana na wewe. Anabeba maji kwa kichwa, anabeba kuni, na pia anabeba wewe hapa. Angalia vile umeleta shida mingi. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe yuko hapa, kuni iko hapa na maji iko hapa. Tena akitekuka kuanguka, anajaribu kabisa anguke na mgongo wewe ukuwe safe. Hataki kuanguka hivi uumie, anguke style ingine, ukuwe safe. Alafu saa hizo wewe ndio unaonesha vidole unaita yeye kumbafu. Are you hearing what I'm saying, brethren? Parents are so important. We need to respect them and give them their due respect. Niliwaeleza habari ya harusi ya Mombasa. Mama akaenda, ni mtoto msichana akaenda akaficha mama yake siku ya harusi yake, ati mama yake ni sura mbaya. Watu wanachukua video. Sasa sura ya mama hii mbaya hii, na mzee wangu anakuja na watu wa nyumbani, hii sura wanaiona wapi? Siku ya harusi imefika, siku mbili zimebakia, akachukua kadi, "Mama, ingia hapa twende tutafute nguo." Na mama amefurahi sababu si anaona harusi iko, nguo inaenda kuchukuliwa. Akapelekwa mji ya mbali kabisa, na akakodeshewa nyumba hapo. Ukae hapa ninarudi. Kapewa chakula na kila kitu. Akaambia watu wa hoteli, "Mpe huyu chakula mpaka nitakaporudi." Harusi ilifanyika mama akiwa hapo kwa ile chumba. Hata wewe ukiwa huyo mzazi utakula chakula hapo? Siwezi kula hiyo chakula. Wacha ikae.
Siwezi. Sasa harusi imeisha, wakatuma gari ikakuja ikachukua yeye ikaenda wapi? Karudi nyumbani. Nauliza kuliendaje? Harusi iliisha kitambo. Alafu najua kikwetu, nafikiri walikuwa Waluhya, ni kama walikuwa Wabukusu. Waluhya wanasema hivi, bali mundu akhukisa busuma, akhwima busuma, lakini ilomo sakhwima ta. Sasa mtu arudie hiyo kwa Kiswahili. Sababu hii ni kanisa ya kimataifa, hatutaki kuhubiri Kiluhya hapa. Patia Judy. Yeye ndiye anakuanga bandu. Judy, inasema nini kwa Kiswahili?
Bwana asifiwe.
Amina.
Inasema ya kwamba mtu anaweza kunyima ugali.
Mtu anaweza akakunyima ugali,
lakini hawezi akakunyima neno.
Neno atakupea for free. Sasa mtu akaenda akanong'onezea huyo mama, unajua nini? Walikuficha wewe ni sura mbaya, ungeonekana kwa harusi hiyo. Mama akaona, oh yes. Sura yangu mbaya. Na anasahau alinyonya sura mbaya. Na akakua jinsi alivyo kutoka kwa hii sura mbaya. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Sasa mama akachukua wamama wengine, majirani yake hapo na dada zake, wakachukua pia gari. Wakaondoka. Saa 2 asubuhi, saa 3. Bwana ndio huyu anataka kutoka kwa geti anaenda, gari imefika kuangalia wageni. Msichana amekuja mbio kuangalia mama amefika, anamwambia mzee, "Huyu ni mama, huyu ni mama, usiende kwanza, rudi." Sasa wameita majirani kidogo, wageni wametutembelea. Wamekaa on a round table. Msichana amekimbia mara moja mbio, pika chai, mandazi, kuleta mkate Blue Band, anapaka paka, analeta kikombe kubwa safi, anaweka hata anabadilisha, anaangalia, hapana mama, nabadilisha, naweka hii. Mama ako hapo anaangalia. Unanipata vizuri? Akasimama, "Wacha tuombe, wacha tuombe. Mama amekuja na wageni, tukunywe chai, tusimame tuombe." Mama anaangalia tu. Wakainamisha vichwa, wakaomba. Sijui kama mama alifunga macho. Sijui. Sijui kabisa. Wakaomba, kaomba, kaomba, bariki chai, bariki chai, bariki chai kabisa, bariki kabisa. Basi. Mama, karibu sana, karibu sana. Kabla tufanye introduction, karibu sana chai. Karibu siku nyingi. Msichana amefurahi, amefikiri mambo ni sawa. Na unajua, wakati alifanya hivyo, kuna kosa moja alifanya. Alificha hii habari mume wake. Unaweza guess kile alichomwambia mzee? Sababu mzee wake hakuona mama yake kwa harusi. Sasa unaweza guess alimwambia nini?
Labda alimwambia mamangu alikufa.
Kitambo, hayuko.
Ama ni mgonjwa.
Ama ni mgonjwa.
Alimdanganya tu mama amekufa.
Sasa kile aliambia mzee ni hiki. Hebu sema na mic.
Huenda labda alidanganya mama alikufa.
Hata si huenda. Huenda wapi tena? Hivyo ndivyo alimwambia. Unaelewa? In other words, sina mama. So hawa tu ndio wale wapo. So hiyo siku mama amekuja. Akaambia msichana wake na kijana wao, "Kabla nikunywe chai, nimekuja kusema neno moja. Msichana wangu, asante sana." Akamwangalia kwa uso. Sema, "Msichana wangu, asante sana. Na ninakushukuru sana kwa kuficha hii sura mbaya siku ya harusi yako isionekane kwa harusi yako." Mpaka bwana anastuka. Unaona maneno imeanza mazito. Nashukuru sana. Sasa kila mtu akafungua sikio vizuri. Unafikiri hiyo chai mtu alikunywa tena? Kuna mtu alikunywa hiyo chai, sikiliza. Mama akamwambia, "Mimi nimekuja tu hapa nikueleze kitu kimoja tu, alafu niende nyumbani. Sababu Ya hii sura yangu kukua mbaya namna hii, alafu mimi niende home. Na nilikwambia watu walikuwa Waluhya, ni ukweli. Sasa sikiliza uone. Msichana, mama akamwambia msichana, sura yangu ilikuwa nzuri sana kama hiyo yako. Unanipata? Sura yangu ilikuwa mzuri sana kama ya nani? Kama hiyo yako. Na hata ilishinda hiyo yako. Siku moja ukiwa mdogo kwa nyumba, sisi tulikuwa tunapalilia mahindi. Na unajua kuni za nyumbani ushago na nyumba ni za nyasi, si ndio? Jikoni nyumba ya mabati ya kulala inaweza kuwa, lakini nyingi ya kunini, na wengi hata hawana ya mabati, hata ya kulala ni ya nyasi. Si ni ukweli ushago, si tunaelewa? Bwana asifiwe sana. Ni neema tu unapata nyumba ya mabati, lakini nyingi za nyasi. Sasa hiyo nyumba ya nyasi wakiwa wameweka kidheri, sababu wanapalilia, wanakuja saa 7 kidheri iko tayari. Walikuwa wanapika na moto ya kama sakari. Judy, walikuwa wanapika na moto ya kama sakari.
Walikuwa wanapika na ile miti ya mahindi kama katayani.
Tena yameleta ingine kama kata. Unajua kuna vitu haviko kwa Kiswahili. Hiyo miti ya mahindi kwa Kiswahili inaitwa nini? Sema basi. Masakari. Bwana asifiwe sana. Miti ya masakari. Na unajua masakari ikiwaka upepo inakuwa ni kumbafu. Kwanza ile imekauka inawaka kama mafuta petrol. Pa, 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 pa. So hiyo pa, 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 ikaanza kurukaruka ikashika nyasi na nyumba ikashika moto. Sasa mama akiwa huko kwa shamba akaona moshi kwa nyumba imetanda kila mahali. Sema, "Ai, hiyo ni nini?" Kuangalia naona miale ya moto, akajua nyumba imeshika moto. Sasa ile hali ya kukimbia kutoka huko kukuja mpaka tayari nyumba imekamata moto, imeanza kuanguka. Yeye aliingia mpaka mahali mtoto alikuwa, kakamata mtoto kaficha. Sasa akianza kuondoka, tayari mlango manyasi imefunika na moto. Sasa hiyo moto ile iliunguza huyo mama akiokoa huyu mtoto, ndio ilienda ikaharibu hiyo sura yake. Sasa mama akafunua jinsi sura yake ilipoharibika wakati alikuwa anamuokoa asife na ile moto. Mume wake anasikia, msichana anasikia for the first time, hakuwahi jua hiyo. Unajua mzazi ni mzazi wa ajabu. Kuna mambo unaweza pitia na asikwambie. Hiyo inabaki siri yake siku zote. Sasa wewe endelea tu kuringa na majivuno yako. Sasa akamwambia msichana, hiyo tu ndio habari nilikuwa nimekuletea. Pole, haikuwa kupenda kwangu sura yangu kuharibika. Chai yako sitakunywa, sisi tumeenda. Wakaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa we mwenyewe jijazie yale yalitendeka baada ya mama kuondoka. Hapo mimi siko. Hata nimefunga Biblia. Na nimetoa hii Biblia hapa, nimeenda kuweka huko. We mwenyewe jaza ile ilitokea baada ya hiyo. Shauri yako, kama hutajaza sitakwambia. Bwana asifiwe sana. We mwenyewe fanya nini? Jaza yale yalitokea zaidi ya hapo. Simama juu, nataka nikuombee. Lakini ukiwa na tabia ya kudharau mzazi, endelea tu kudharau. Unaona ile kifungu amesoma? Ona, iona ni kadogo, but so, so powerful. Bwana asifiwe sana. Bwana wastahili. Wastahili. Oh, Bwana Yesu.
Mbali. Na inaweza kuwa ni mambo inakuaffect hata wewe, kwa sababu ulifanya vituko zako zamani na ukasahau. Hata yale ambayo yamefanyika wewe hujui, and that is not your business. Yaani ulisahau. Mwanamke anaweza msahau mtoto akamsahau, na hata kama akisahau kwa sababu ya issues za maisha, people normally forget because they have no otherwise. Lakini Mungu peke yake anasema, mimi Mungu sitakusahau kamwe. Keyboard kidogo tu, sauti kidogo tu, pika tu hiyo, lakini kidogo tu. Anasema hata kama anaweza akakusahau mzazi, mimi Mungu siwezi kamwe nikakusahau. Na anasema majina yako yameandikwa katika viganja vya mikono yake. Yaani akifungua anaona Simiyu Benjamin, fungua anaona Judy, fungua anaona Josephine, anaona Sironko na anaona sisi wote. Majina yetu yote iko pale. God can never forget you. A friend can forget you. A relative can forget you. The one whom you helped one day can forget you. Your husband can forget you. Anaweza zaa na wewe watoto kadhaa na akakutupa na akakusahau, akakimbia na kahapa na akakusahau. Mke wako uliyempenda anaweza kutana na mdosi akaenda akakuacha wewe maskini ya Mungu, ukae hapo na umaskini wako, anaweza akakusahau. Lakini maandiko inaniambia ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu wetu tunayemwabudu, hawezi kamwe akakusahau. Majina yako yameandikwa katika viganja vya mikono yake. Unaweza mwambia nini Mungu? Licha ya ulimwengu wote kukutupa na kukuacha, na Mungu anaahidi hawezi kamwe kukusahau. Unaweza mwambia nini Mungu kwa maneno yako wewe mwenyewe? Fungua tu kinywa chako, nena na Mungu. Waweza mwambia Mungu asante, maana dunia itakaponiacha utasimama na mimi. Waweza mwambia Mungu asante, maana kazi itakapoharibika utasimama na mimi. Waweza mwambia Mungu asante, maana nyumba yangu itakapofungwa utasimama na mimi.
Asante Yesu.
Nimekupa hiyo nafasi.
Asante Bwana.
Nimekupa hiyo nafasi. Unajua maisha yako vizuri kabisa.
Asante.
Unaelewa haya maneno nayazungumza yanamaanisha nini kwako. Bwana Yesu, unaweza. Biblia inashuhudia maajabu. Oh Yesu, matendo yako yanatisha. Yale uyafanyayo Bwana Mungu wa rehema, hakuna mwanadamu anaweza kufanya hayo.
Asante Bwana kwa
Yesu Kristo, upewe sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwaminifu nyakati zote.
Asante Bwana Bwana, najua
Tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetutendea.
Bwana.
Bwana Yesu, tunalibariki na kuliinua jina lako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mkuu, wewe unatosha, na wewe unaweza mambo yote. Bwana Yesu, ni asante, maana utatukumbuka wakati dunia itatutupa na kutuacha, wakati marafiki watatukataa, utatukumbatia na utatushika mkono na tutatembea pamoja na wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, kwa maana unatenda mema. Wabariki watoto wako na ulibariki kanisa lako. Bwana Yesu, ninasema asante. Nimebariki watoto wako na nimebariki kanisa yako. Watoto wako wasiaibike na kanisa lako lisiaibike. Bwana Yesu, ukatende mema kwa sababu u Jehova. Hata dunia yote itakapotukataa na Sahau.
Yes.
Biblia inasema kamwe hautatusahau. Tuna sababu ya kukushukuru kama kanisa. Hautatusahau na hautatuacha mpaka mwisho wa dunia. Upokee sifa na utukufu kwa maana umetenda. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.